Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV. Ni hakika kwamba historia ambayo imeandikwa na kalamu ya dhahabu hudumu kwa miaka mingi na huleta manufaa katika jamii pale ambapo jamii inahitaji kusoma historia na kupata kumbukumbu ambazo zimeandikwa kwenye daftari la kumbukumbu ambalo halitupi historia yenye umuhimu, yenye ubora katika jamii. Leo tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2024 tuko katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye katika jiji la Bujumbura katika nchi ya Burundi. Lengo kubwa ni kuja kuwapokea wageni kutoka katika nchi jirani, nchi za nje, kuja kushuhudia sherehe kubwa au hafla kubwa ambayo inatarajiwa kufanyika kesho tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2024 katika mkoa wa Gitega. Sherehe kubwa za kumuonyesha mufti kama tunamsapoti, tunamuunga mkono kwa yale ambayo atatuongoza nayo ili kuiongoza jamii yetu ya Kiislamu kwenye maendeleo na kuyafikisha mbele yale ambayo ni mawazo na fikra zilizokuwa bora katika jamii yetu ya Kiislamu. Leo hii tupo hapa katika uwanja wa ndege Al Amnu TV pamoja na Amigo TV kuja kupatia habari mwanzo hapa ili baadaye tuje kukuonyesha habari ambazo zitakazojiri katika mkoa wa Gitega. Tunaianza safari yetu leo na safari inaanzia hapa katika uwanja wa ndege kuwapokea wageni. Hebu endelea kufuatilia Al Amnu TV na Amigo TV ili uweze kuyajua matukio mengi ambayo yatakuwa yanajiri katika nchi yetu ya Burundi siku ya kesho na siku hii ya leo ambayo tunaanza rasmi ratiba zetu kamili za kutoka hapa Bujumbura na kuelekea katika mkoa wa Gitega ili kushuhudia hafla kubwa ya kumpa baya mufti wetu Nayabagabo Salum katika mkoa huyo wa Gitega insha Allah. Ni katika stade ya Ingoma, uwanja wa mpira huyo maarufu hapo Gitega. Waislamu wote wanatarajiwa kutoka katika jiji la Bujumbura na mikoa mingi tofauti ya Burundi ili kujiwasilisha hapo Gitega katika hafla kubwa hii. Kumbuka hii ni historia inakwenda kuandikwa katika kitabu cha kumbukumbu ambacho kila Muislamu atabakia nacho katika akili yake na atabakia nakumbuka jambo kubwa kama hili katika jamii yetu. Asante. Mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, kama unavyoshuhudia tayari tupo katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye katika jiji la Bujumbura. Katika mkono wangu wa kulia ninaye shehe wangu, shehe mpendwa Sheikh Jamali Saleh, na katika mkono wa kushoto tunaye Sheikh Abdul Rashid. Hapa katika uwanja wa ndege huu labda utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kwa nini tupo na Sheikh Jamali, kwa nini tupo na Sheikh Abdul Rashid hapa katika uwanja wa ndege na tumekuja kufanya nini? Kama nilivyokuambia, tumekuja kuwapokea wageni, ila hatujawajua ni wageni gani. Basi wenyeji ambao wanahusika na jambo hili labda wataweza kutujuza, na kubwa zaidi ni katika maandalizi ya kumpa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Mufti mpya wa Burundi Sheikh Nayabagabo Salum, kumpa support na kumwonyesha upendo kwa jamii yetu ya Kiislamu. Tunataka maendeleo na kuendelea mbele katika jamii yetu, katika nchi yetu ya Burundi inshallah. Na sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayari sasa macho ya Waislamu katika nchi ya Burundi yapo katika mkoa wa Gitega na hapa tu katika airport hii ya Melchior Ndadaye katika jiji la Bujumbura. Lengo likubwa ni kuja kuwapokea wageni. Labda wapenzi watazamaji ambao wanatutazama wangependa kufahamu Sheikh Jamali Saleh anahusika na nini na kwa nini tuko hapa airport insha Allah.
Mimi ni memba katika tume ambalo linashughulika na maandalizi yote mazima ya shughuli ya Gitega. Kiongozi akiwa ni Sheikh Uthman Omar Salafi maarufu. Yeye tayari yuko uwanjani Gitega. Kwa hiyo nimehusishwa kuja kuwapokea wageni wetu ambao tutakuwa nao kesho Gitega inshallah, muda tu watakuwa wametua. Mmoja anakuja na ndege ya Kenya Airways, ni mheshimiwa mgeni wetu ambaye amemwakilisha mufti wa Rwanda, yeye ni naibu mufti, anaitwa Sheikh Mushumba Yunus.
Naam.
Inshallah muda tu atakuwa amefika na Kenya Airways, na baada ya kufika atakuwa amesafiri kwa kushindikizwa na shekhe wangu Sheikh Abdurrashid mpaka Gitega. Mimi nitakuwa nimebakia hapa uwanja wa ndege kusubiri baadaye kidogo kumpokea naibu mufti wa Uganda.
Naam.
Ndio.
Ni tayari sasa tunajua tunakuja kumpokea Sheikh wetu mpendwa kutoka katika nchi ya Rwanda, naibu mufti, na baadaye umesema kuwa kuna wengine bado wanaendelea kuwasili. Je, tunaweza tukafahamu ni wangapi wameshawasili kutoka nchi za nje kama wageni ambao watakuja kushuhudia hafla kubwa hii ambayo inakuja kuijenga historia kubwa katika nchi yetu ya Burundi?
Kwa kuwa mambo yalitubana kidogo, ilikuwa matarajio yetu wawe wa kutosha, na tulikuwa tumpokee mufti mwenyewe mzee wetu mufti wa Zanzibar, lakini kwa sababu isiweza kuzuilika hatoweza kufika, lakini tunao kwa mawasiliano. Hivyo katika kikao chetu inshallah tatosheka na naibu mufti wa Rwanda na naibu mufti wa Uganda.
Naam, shukrani sana.
Sisi vijana ambao tuko katika hii generation ya kisasa, ni jambo kubwa ambalo tunakuja kulishuhudia siku ya kesho, jambo ambalo hatukuwa tunalifikiria au hatukuwa tuna mtazamo wa kuliona katika jamii ya Kiislamu katika nchi ya Burundi, kuwakusanya Waislamu wengi ambao tuna shauku ya kuwaona katika uwanja ule wa mpira Ingoma, ambao Waislamu wengi wao tayari sasa wameshaanza safari kutoka katika jiji la Bujumbura na mikoa mingi wanaelekea huko Gitega. Jambo hili tulikuwa hatujawahi kuliona. Unalizungumziaje jambo hili katika maendeleo na mshikamano wa Waislamu katika nchi ya Burundi?
Kwa kweli kwa nyie vijana litabaki ni kumbukumbu na historia, ni kweli, lakini kwa sie ni mara ya pili kwa nyumbani. Limefanyika hapa Bujumbura kwenye uwanja wa FFB wakati wa Mheshimiwa Sheikh Yusuf Gihete. Miaka hiyo nadhani labda ulikuwa bado unacheza cheza mpira na kaboka barabarani, miaka hiyo bado mdogo.
Naam.
Na sasa ni mara ya pili mnapata bahati ya kulishuhudia inshallah.
Neno moja katika kwa kuwatumia Waislamu inshallah kunako jambo hili likubwa na wito wako, baada ya kuona wito mwingi tayari umepita katika mitandao, tunatarajia siku ya kesho, wito wako ni nini tena inshallah kwa jamii ya Kiislamu?
Wallahi wito wangu ni utiifu tu kwa Mufti Sheikh Salum, inshallah kuwa watiifu kwake, kwa sababu mimi natofautiana lugha na wengine wengi. Wengine wanasema kiongozi, mimi nakubaliana na hilo, lakini nusu.
Naam.
Mimi ninasema fundi. Unanifuata Sheikh?
Naam.
Fundi, kwa kuwa tukisema kiongozi ni mtu anakuja kuongoza kitu kiko tayari, kimeimarika, kiko sawa.
Ndio.
Jamii yetu ingali inahitaji kutengenezwa, kuundwa, manake ni fundi anakuja kuiunda jamii. Kwa hiyo bado ana kazi. Mimi sijampa moja kwa moja jina la kiongozi kwa maana kiongozi, lakini nasema ana kazi ngumu ya kuja kuwa fundi wa kuiunda jamii inshallah, mpaka afikie sasa kuwa kiongozi, baada ya kuwa jamii sasa kwa kiasi fulani, kwa asilimia kubwa iko sawa inshallah, na hilo litafanikisha kwa sapoti za sie wote na Waislamu kwa ujumla. Na kinachofurahisha ni joto kubwa ambalo nalisikia Gitega, watu wanamiminika kutoka pembe zote za nchi kwenda Gitega. Hii ni mwanzo mzuri inshallah. Mwenyezi Mungu tunamuomba taufiki yake, safari nzima iwe hivyo.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoshuhudia tunaye Sheikh Jamali Saleh, na kama mmesikia maelezo yake yote kwa nini tupo hapa katika uwanja huu wa ndege wa Melchior Ndadaye. Endelea kufuatilia Al Amnu TV pamoja na Amigo TV ili upate habari nyingi tofauti ambazo zitakuwa zinajiri katika nchi yetu ya Burundi, hususan katika mkoa wa Gitega ambapo tunatarajia kujiongoza au kuongozana na kamati nzima ya Al Amnu TV pamoja na Amigo TV katika mkoa huyo ili kukupatia habari zote ambazo zitajiri siku hiyo ya kesho tarehe 21, siku ambayo itakuwa ni siku ya historia katika jamii yetu ya Kiislamu insha Allah, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu.